Makonda akumbuka chungu tamu da, ukurasa wa 6, nenda kaisome chungu tamu ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika ukurasa wake ule wa 6 gazeti la Mwananchi. Nikiliweka kando gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, taarifa iliyopewa uzito wa juu ni ile isemayo kilio cha uhaba wa mafuta kila kona, watumiaji waenda vituoni na kuambulia patupu, wamiliki wapandisha bei kinyemela, EWURA kutoa taarifa rasmi leo. Ukurasa wake wa pili gazeti la Nipashe wanayo taarifa hii ikiambatana na habari picha ikionyesha Mpanda madereva wa vyombo vya moto wakiwa katika foleni kubwa ya kununua mafuta mjini Mpanda mkoani Katavi kutokana na uhaba mkubwa wa bidhaa hiyo. Utasoma habari picha hii pia ipo katika gazeti la Nipashe, lakini nenda kaisome taarifa hii kinaga ubaga katika ukurasa wake wa pili gazeti la Nipashe. Lissu Nyalandu Majinge wapenya uraisi Chadema, ukurasa wake wa mbele, taarifa ipo katika gazeti la Nipashe. Habari picha inamuonesha Tundu Lissu, Dr. Mary Rose Majinge pamoja na Lazaro Nyalandu. Nenda kasome taarifa hii kwa undani katika ukurasa wake ule wa ndani kabisa, ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Bilionea Laizer aibuka tena jiwe la bilioni 4.8, ukurasa wake wa tatu gazeti hili la Nipashe linayo taarifa hii kwa undani zaidi. Bilionea Laizer ameibuka tena na jiwe la bilioni 4. Ambiwa mwenye bahati acha bahatike. Naam, kasome taarifa hii katika ukurasa wake wa tatu gazeti hili la Nipashe. Nikiliweka kando gazeti hili la Nipashe na likamata gazeti Habari Leo. Habari Leo ukurasa wake wa mbele, taarifa iliyopewa uzito wa juu, uchumi Tanzania upo vizuri hasa katika ujenzi wa SGR, madaraja ya juu, bwawa kubwa la umeme, viwanda vya saruji. Ukurasa wake wa tatu gazeti hili la Habari Leo wanayo taarifa hii kwa undani zaidi. Katika gazeti Habari Leo, habari kubwa iliyobeba picha hapa ni ile ikimuonyesha mchimbaji mdogo Saniniu Laizer akionyesha madini ya Tanzanite yenye uzito wa kilogramu 6.33 aliyoiuzia serikali kwa shilingi bilioni 4.84. Wengine wanaotazama hapa katika habari picha ni waziri wa madini Doto Biteko akiwa upande wa kushoto na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango katika hafla iliyofanyika katika soko la madini la Mererani Simanjiro mkoani Manyara jana. Nenda pia kasome taarifa hii katika gazeti la Habari Leo. Rwanda Air yaanza kushusha watalii wafanya biashara Kia, ukurasa wake wa 8. Taarifa pia ipo katika gazeti hili la Habari Leo. Habari Leo taarifa pia wameipa uzito wa juu, bilionea Laizer akanusha kupunjwa na serikali. Mchimbaji wa madini huyo bilionea Saniniu Laizer amekanusha taarifa kuwa serikali inamdhulumu inaponunua madini yake, na amesema wanaosema hayo wamepotoka. Nenda kasome kwa undani katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake ule wa 3. Jumuiya ya Afrika Mashariki haitavunjika, wameandika pia katika gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa 3. Unasomeka vyema taarifa hii. Nikiliweka kando gazeti Habari Leo nalikamata gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ukurasa wake wa mbele, taarifa iliyopewa uzito wa juu, bilionea Laizer tena aliyejizolea bilioni 4.86 kwa kuiuzia serikali jiwe jingine la Tanzanite, aialika serikali yote Mererani. Waziri Biteko, Dr. Mpango, mkuu wa majeshi watoa neno, wenye tabia za kutorosha madini watahadharishwa. Ukurasa wake wa 4 gazeti hili la Majira wanayo taarifa hii kwa undani zaidi. Habari picha hapa ikimuonyesha waziri wa madini Doto Biteko akipokewa jiwe lenye uzito wa kilogramu 6.33 kutoka kwa mchimbaji mdogo bilionea Saniniu Laizer mjini Mererani wilayani Simanjiro katika mkoa wa Manyara jana, baada ya serikali kulinunua kwa ajili ya matumizi itakayoridhia yenyewe ikiwemo utalii. Utasoma taarifa hii pia katika gazeti hili la Majira. Vigogo 11 mbaroni utakatishaji fedha, kurasa wake wa 4 gazeti Majira. Taarifa hii pia hii wanayo, lakini pia taarifa ya kusikitisha, mume aua mke kwa fumanizi usiku. Nenda kasome taarifa hii, wivu wa mapenzi, mume amemuua mke wake kwa fumanizi usiku.
Ukurasa wake wa 4 gazeti hili la Majira wanayo taarifa hii. Kesi inayomkabili mwenyekiti CCM Kyela yapigwa kalenda. Ukurasa wake wa 5 gazeti Majira wanayo taarifa hii. Kikwete anasema uchaguzi mkuu usiwe nongwa. Ukurasa wake wa 2 gazeti Majira wameiweka taarifa hii kwa undani zaidi. Baba jela kwa kumtukana Rais Magufuli mtandaoni. Nenda kasome taarifa hii, wale wanaoitumia mitandao vibaya. Baba huyu amekwenda jela kwa kumtukana Rais Magufuli mtandaoni. Waziri Kamwelwe ameawang'oa mameneja TANROADS. Ni wakina nani hao waliongolewa? Ukurasa wake wa 3, nenda kasome taarifa katika gazeti hili la Majira. Nahitimisha ngwe hii ya kwanza na gazeti la Uhuru. Uhuru wao katika ukurasa wake wa mbele wameandika waziri awavulia kofia wajumbe ni kwa namna walivyoendesha mchakato wa kura za maoni. Kamati za siasa sasa zajifungia kujadili mapendekezo yao. Ukurasa wake wa pili gazeti hili la Uhuru kweli daima wanayo taarifa hii ya habari, picha ikimuonesha katibu wa NEC ya CCM itikadi na uenezi Humphrey Polepole katika habari picha hapa akionekana kama ni mtu aking'aka jambo hivi. Nenda kasome katika ukurasa wake wa pili gazeti hili la Uhuru. Habari picha pia inamuonyesha bado gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Florence Luoga akiwa upande wa kushoto akimkabidhi Saniniu Laizer mfano wa hundi ya shilingi bilioni 4.86 ambazo ni malipo baada ya kuuzwa kwa jiwe la Tanzanite lenye uzito wa kilo 6.33. Saniniu Laizer bilionia tena. Nenda kasome taarifa hii katika gazeti pia la Uhuru, wanayo taarifa hii kwa undani zaidi. Siri jiwe lingine la mabilioni la Laizer ni hii hapa, wameiandika hiyo siri katika gazeti hili la Uhuru ukurasa wake ule wa pili. Msikilizaji, angalizo la JPM la mng'oa kigogo TANROADS mkoa, ndivyo alivyoandika hapa waziri wa ujenzi na uchukuzi mhandisi Isack Kamwelwe amemsimamisha kazi meneja wa TANROADS. Nenda kasome kwa undani zaidi sababu nyingine zilizosababisha ukurasa ule wa 3 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima.